Maisha. Unaweza ukawa umekaa na ukasikia mtu fulani anahubiri, mtu fulani anaongelea neno la Mungu, ukapata jaribu la kusema, ukapata jaribu la kuchunguza maisha yake, ukapata jaribu la kuangalia nyuma aliishije. Huenda ulikuwa unamfahamu, ukaona kana kwamba huyu ananena nini, mbona hichi anachonena sicho anachoishi, au huyu anachonena mbona hata mimi ningenena tu. Ni kweli hata unaweza ukanena, lakini muache Mungu awe mhukumu. Sisi wanadamu hatujapewa nafasi ya kuhukumu. Mungu ndiye mhukumu. Sikiliza neno. Mungu anaweza akamtumia hata yule rafiki yako ambaye ni kahaba, yule rafiki yako ambaye ni mwizi, yule rafiki yako ambaye ni msengenyaji, anaweza akamtumia kukuletea ujumbe. Sikiliza ujumbe, acha kumtazama mtu alivyo. Hilo ndilo somo letu la leo. Kwa hiyo tunakuja kujifunza kwamba kuheshimu watu, na tunawaheshimu si kwa sababu tu ni watu, lakini kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na si kwa sababu tu wameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu wametumiwa na Mungu kukuletea ujumbe. Lakini pia unyenyekevu. Unapoletewa ujumbe, unaposikia ujumbe, badala ya kumwona mtu, mtazame kama chombo tu, kwamba ametumiwa kukufikishia ujumbe. Kwa hiyo jinyenyekeze, pokea ujumbe kana kwamba unapokea kutoka kwa Mungu. Lakini pia kumwachia Mungu ahukumu. Kama nilivyosema hapo awali, sisi sio wahukumu, mwachie Mungu ahukumu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi utajiepusha na hasira na ghadhabu ya Mungu. Utajiepusha na laana na shida ambazo zinatokana na kuwa mhukumu wa watu wa Mungu. Pale ambapo umepata neno, umesikia neno, ukamdharau yule mtu aliyokuletea neno, ina maana hata lile neno aliyokuletea hutalishika, hutalifuata, hutalisikiliza. Kwa hiyo umekosa vyote. Kwanza umemdharau mtu ambaye ni kaumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini pia lile neno alilokuletea umelidharau. Kwa hiyo hata kile ambacho Mungu ametaka kukufikishia hujakipokea, kwa sababu badala ya kusikiliza lile neno wewe umetazama kasoro. Na hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye hana kasoro, hana dhambi. Sote tu wa dhambi na sote tupo chini ya neema na sote tunamhitaji Kristo ili kupata wokovu. Kwa Mungu akubariki sana katika siku hii ya leo. Ujifunze kwamba kila unaposikia neno la Mungu likinenwa, usimtazame mtu, tazama na sikiliza neno. Na umuombe Mungu sana akuondolee ile roho ya kusema muone huyu mtu jinsi alivyo, muone huyu mtu jinsi anavyovaa. Mtu wa Mungu kweli anavaa hivi? Au mtu wa Mungu anatakiwa aonekane hivi? Hapana.